Wanika. Simba Wanyika.
Anawaza kila siku pindi tu siku inapoanza masaibu yanayomkumba kama mama. Mama Adhiambo, jina ambalo tumempa kwa minajili hii, ni mama mwenye watoto wanne, wawili wa kike na ambao wamebalehe. Kubalehe kwao kumkosesha usingizi na raha kama wazazi wengine katika mji huu. Mimba za mapema zikizua changamoto kuu kwa wasichana wa shule, takwimu zikionyesha kuwa kwa kila wasichana watatu, mmoja wao hupachikwa mimba kabla ya kumaliza shule katika kaunti ya Kisumu. Wasichana wake wawili wote wako katika shule za upili. Changamoto hii ikimlazimu kuchukua hatua ya dharura kuwaepusha na zogo la mimba za mapema.
Hii kuongea itasaidia, ile kitu itasaidia. Afadhali ni nini? Niwapeleke, niwakinge dhidi ya nini, wasipate mimba.
Kumbukumbu ya maisha yake akitaka isijirudie kwa wanawe.
Maisha yangu ili katika katikati kabla sijamaliza shule, ndio sababu hata nililea hawa wasichana yangu nisiwaribie maisha. Kama babao amekubali kuwafundisha na babao pia bado wako na nguvu ya kutafuta pesa, afadhali wamalize shule.
Maneno yake yakiwa kiini cha kuwataka wanawe kutimiza ndoto zake. Kwanza wasome ili wafaulu maishani na pili wafanikiwe kiasi cha kumwondolea umaskini.
Ukiona kama ile boma ni msichana ndiye ameinua hiyo boma juu. Sasa mi pia natarajia wasichana wangu watanisaidia.
Matumizi ya dawa za kupanga uzazi ni siri kati ya kina mama na watoto wao.
Hii hatua nilichukua mzee ajui.
Na mita chache kutoka kwake, mama huyu mwenye umri wa miaka 35 amekuwa akiwakinga watoto wake baada ya msichana wake wa kwanza kupachikwa mimba.
Ile kijana alichukua yeye ana kazi, yeye pia ana kazi, sasa naona ni shida yote.
Wazazi wengi hapa wanafahamu umuhimu wa masomo hasa kwa watoto wao wa kike ambao mara kwa mara hupachikwa mimba na sasa kuchukua hatua ambayo huenda ikaathiri maisha yao.
Ikifika wakati ambao sasa wanahitaji kupata mtoto, hawatakuwa na hiyo uwezo kwa sababu ya madhara ya hizo madawa.
Vijana barobaro wakilaumiwa kwa masaibu yanayowaandama wasichana hapa. Bila shaka ni suala ambalo lina uzito wake. Hamasisho kuhusu matumizi mabaya ya dawa za kupanga uzazi kwa wasichana walio na umri mdogo ili kuzuia madhara mengine kama vile maambukizi ya magonjwa ya ukimwi na yale ya zinaa likihitajika ili kulinda afya ya watoto wa kike katika siku za usoni.
Juu najua mimba tayari nimefanya nini, nimewakinga nayo, lakini kwa upande wa ukimwi sijawakinga nayo. Sasa watumie nini? Condom.
Nasteha Mohamed, Nipashe Jumapili, kaunti ya Kisumu.